Ni Jumatano tulivu, mtazamaji wa Kishamba TV. Karibu tutazame mengi ya kimichezo. Nipo hapa katika ofisi za klabu ya Simba na kubwa zaidi na kuja kuzungumza moja kwa moja na meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa timu hii ni Ahmed Ally. Mengi zaidi atakwenda kutueleza, lakini kubwa zaidi kesho na mchezo wa ligi kuu na Namungo. Lakini pia jana walitangaza ndoa yao na kocha wao mkuu kuwa imevunjika. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Karibu sana katika mahojiano haya. Bwana semaji, salama?
Ah, salama, salama, salama.
Mambo yanakwenda vizuri?
Namshukuru Mungu kwenda vizuri sana.
Mbona kinyonge?
Utakaje?
Uchangamke kidogo ama tano nyingi.
Njoo na matarumbeta.
Tano vipi?
Njoo na matarumbeta kuchangamke.
Sawa bwana semaji, tuanzie na kesho mna mchezo wa ligi kuu. Tuambie kwanza hali ilivyo kambini, morali na maandalizi yanakwendaje?
Ndio. Hali iko shwari sana, maandalizi yanakwenda vizuri, wachezaji wetu wote wako kambini hivi sasa. Baada ya mchezo wetu wa mwisho siku ya Jumapili, Jumatatu tukaingia kambini na tukafanya mazoezi Jumatatu, Jumanne, leo Jumatano na kesho Alhamisi tunaingia ama tunashuka dimbani kunako dimba la Uhuru kwa ajili ya mechi yetu nyingine ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club. Maandalizi yanakwenda vizuri, wachezaji wetu wote wako timamu isipokuwa watatu tu ambao wana majeruhi, naye ni Dennis Kibu, Sadio Kanouté pamoja na Israel Patrick Mwenda, lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Pengine kuna mabadiliko yoyote kwa wachezaji, namna ambavyo wamepokea taarifa ya nyie kuachana na kocha mkuu Roberto Oliveira?
Mabadiliko kwa maana ya
Wamepokeaje taarifa hii?
Siwezi kujua wamepokeaje, lakini wao jukumu lao ni kuendelea kutimiza majukumu yao ya kimkataba. Umesikitika mwalimu kuondoka, jukumu lako linabaki pale pale, ni kuipigania Simba. Umefurahi mwalimu kuondoka, jukumu lako linabaki pale pale, kuipigania Simba. Hakuna aliyekuja na mwenzie, kila mtu amekuja mwenyewe kuja kufanya kazi yake. Kwa hiyo wachezaji wanao wajibu wa kuipigania Simba katika mechi zijazo, bila kuangalia kwenye benchi yuko nani, kwenye benchi atakuja nani. Wewe fanya kazi yako ya msingi ya kuipigania Simba Sports.
Kwa nyakati hizi tunafahamu timu iko chini ya Matola na Kadena. Pengine tuambie mchakato wa kumpata kocha mkuu unakwendaje na pengine tutarajie lini?
Ya kutarajia lini siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja, lakini tutarajie very soon. Rudia, very soon, yani very soon, yani siku sio nyingi mwalimu mpya atapatikana, na sio mwalimu tu, bonge moja la mwalimu linakuja hapo Simba Sports Club.
Siku sio nyingi.
Kwa sasa Selemani Matola Veron yuko pale akiliendeleza jahazi akisaidiana na mwalimu Daniel Cadena ambaye ni mwalimu wetu wa magolikipa. Mwalimu Daniel Cadena ni mwalimu mwenye elimu kubwa sana ya mpira wa miguu. Yaani ingekuwa elimu ni vichwa, yani Cadena angekuwa na vichwa vingi mno karibia vya dunia nzima anavyo, kwa sababu ana elimu ya hali ya juu mno ya boli. Kwa hiyo Simba kipindi hiki cha mpito iko mikono salama. Nani asiyefahamu ubora wa mtu kama Selemani Matola? Nani asiyefahamu Matola ndiye kocha bora mzawa Tanzania? Sasa huyo kocha bora mzawa ndiye tumemkabidhi Simba Sports Club. Alafu anasaidiana na mwalimu mwingine mwenye maelimu ya kutosha huko, Daniel Cadena. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani Simba pamoja na kwamba ni kipindi cha mpito, lakini imeshikiliwa na watu manguli kweli kweli.
Sven Vandenbroeck anatajwa, aliwahi kuwa kocha wenu na alifanya vizuri, anaweza akarejea?
Ya nani anakuja ndani ya Simba Sports Club linabaki kuwa ni jukumu la viongozi, bodi ya kurugenzi ambao hawajalala tangu jana, wanaangalia kocha gani aje Simba Sports Club. Na zoezi limekuwa gumu kwa sababu tunataka kocha ambaye atakuja na kubadilisha mambo ndani ya muda mfupi, sio tena aje aseme nipeni muda. Muda haupo, tupo katikati ya mapambano. Hii ni mechi ya 7, bado tuna mechi 23. Tarehe 25 tuna ASEC Mimosas, tarehe 28 tuna Azam FC. Yaani kocha ambaye ndani ya muda huu mfupi ataifanya Simba kurejea katika makali yake Maisha yaendelee.
Tukiachana na hilo, toa neno wanasimba wawe na amani kwenye mioyo yao. Mengi yanazungumzwa kwamba mpo katika tathmini ya kuwafanyia baadhi ya wachezaji na mkidai kwamba walihujumu mechi iliyopita ya Yanga.
Kishamba TV ndio mlio ripoti tumesimamisha wachezaji watano. Kwa hiyo ninyi ndio mnaweza mkatoa tathmini nzuri kwa sababu nyie mnajua zaidi.
Na sisi pia tunakuja kwako kwa ajili ya kupata taarifa zaidi na tunasema kubalance ile story.
Yani ukishalivurumisha afu unakuja kubalance. Yani unalitengeneza.
Zile ni tetesi, zile ni tetesi.
Ni tetesi.
Ndio. Kwa hiyo wewe unatakiwa utoe neno sasa watu wawe na amani.
Aha. Kurumua alafu unakuja kubalance Kishamba Media.
Zinazungumzwa, ziko mahali nyingi sana zinazungumzwa.
Taarifa nimeziona kupitia Kishamba Media kwamba tumesimamisha wachezaji watano. Sio bwana eh? Ehe. Wachezaji watano mkamtaja Chama, Inonga, Kapombe, wawili hamjawataja. Labda
Wawili tu.
Mtaja wawili eh?
Sasa tuambie bwana, hizi tetesi zipo vipi?
Na okay. Zipi hizo?
Tathmini.
Kimsingi ni kwamba baada ya matokeo ya juzi ambalo si tukio la kawaida kwa timu kama Simba, hatuwezi tukaliacha lipite hivi hivi. Lazima tuje tujiangalie tumekosea wapi kama taasisi. Na tathmini yetu inajikita kuangalia katika maeneo yote ambayo yamehusika na ule mchezo. Tunaangalia eneo la utawala, ni kwa namna gani utawala umetimiza majukumu yao kwenye kuandaa huu mchezo. Kama kuna udhaifu, basi hatua zichukuliwe. Tunakuja kwenye benchi la ufundi, ni kwa namna gani benchi la ufundi limetimiza majukumu yao kuelekea katika hii mechi. Kama kuna mapungufu, hatua zichukuliwe, na tayari hatua zimechukuliwa. Tunakuja ni kwa gani wachezaji wametimiza majukumu yao katika huu mchezo. Kama wametimiza na tumefungwa kwa sababu kuzidiwa ni kawaida kwenye football. Kama tumefungwa kwa sababu ya kuzidiwa, basi tuachane na hayo maisha. Kama tumefungwa kwa sababu nyingine, basi tuchukue hatua kulingana na kile ambacho tumekibaini kwenye tathmini yetu. Kwa hiyo kwa sasa tupo katika hiyo tathmini ambayo muda si mrefu itakamilika, na baada hapo kila eneo ambalo kulikuwa na udhaifu basi hatua zichukuliwe ili kuiboresha Simba Sports Club. Na tunafanya hivyo kwa ajili kutengeneza kwa ajili ya mechi zijazo. Hii ni mechi ya 7, bado mechi 23 mbele. Kwa lazima uboreshe. Wanasema usipoziba ufa. Sasa lazima tuhakikishe tunaziba ufa, tusije tukahangaika kuziba ukuta mwishoni wakati shughuli imeshakwisha. Ndio tupo katika maeneo haya. Na wachezaji wote ambao wanatajwa kusimamishwa wapo kambini hivi sasa wakiendelea na programu za mazoezi kama kawaida. Kwa niwaambie wana Simba watulie, tunafanya kila kinachotakiwa sahihi kwa ajili ya kufanya maboresho. Hatuwezi kukurupuka na taarifa na nini kwa sababu tupo katikati ya ligi, bado ligi ni mbichi, tunahitaji kufanya maamuzi yaliyokuwa bora na sahihi ili tusipotee katika rhythm ya ushindani.
Tunaweza kusema anza uwajibikaji pale ambako shutuma hizi ambazo zinatolewa zitakuwa kwa wahusika.
Shutuma gani?
Hizo za kwa wachezaji hao sio, kwa sababu hata ukikaa na wachezaji wa zamani wanakuambia nishawahi kushutumiwa bwana, mechi ile ilikuwa hivi, pengine hii mechi iliyopita wachezaji ambao wanatajwa, pengine nanyi uwajibikaji sasa baada ya ukweli kugundulika.
Uwajibikaji gani? Yani sijakuelewa.
Unawajibika kutoka kile ambacho umekifanya.
Kwanza lazima tukubali kwamba hizi mechi za Simba na Yanga huwa zinaachaga makovu mengi sana na huwa zinaachaga maneno mengi sana ambayo huwezi kila tuhuma, kila neno ukataka kuizifanyia kazi. Kwa hiyo mengine unayaacha. Sisi tunafanya tathmini ya kiufundi, tuone tumefeli wapi, tumepatia wapi na nini tuboreshe. Hatuendani na mdundo uliopo nje ambaye kila mtu anapiga ngoma yake. Tunafanya tathmini ya kiufundi ya kitaalamu ili tusipoteze mrindimo ambao tunao hivi sasa.
Wape neno wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Kishamba TV.
Niwaambie tu wana Simba ya kwamba tupo katikati ya vita.
Na lengo letu kama Simba, malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu bado hayajapotea. Ukiangalia so far tumepoteza alama 3. Tunaoshindana nao vile vile wamepoteza alama 3. Kwa hiyo bado mzani umebalance, bado tuko sawa. Bado tunao nafasi ya kuipigania malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu. Mimi sioni kama kuna udhaifu ambao unaweza ukaifanya Simba usitimize malengo yake. Tumefungwa, tuachane na hayo, tugange yanayokuja. Kilicho mbele yetu ndio muhimu zaidi kuliko tulichokipoteza. Kwa hiyo tujikite zaidi kwenye kuangalia tunapataje alama 3 dhidi ya Namungo, tunamfungaje ASEC Mimosas, tunapataje alama 3 mbele ya Azam, tunapataje alama 3 katika mechi ambazo zimesalia.
Semaji, nikushukuru sana, kazi njema.
Asante sana.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akitupa majibu ya maswali yale ambayo tulikuwa tukijiuliza huko nyuma. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV, naamini umeenjoy mahojiano haya.